Mfuatiliaji wa channel ya kwetu ya Ulimwengu wa Simulizi, leo natamani tuweze kufuatilia maisha ya Mkwawa. Natamani niweze kuelezea machache kuhusu Mkwawa. Je, unamfahamu Chifu Mkwawa? Na kisa cha mzalau mwiba kikamchoma Mjerumani. Sasa karibu. Wahehe walimuita Mkwawa Mtwa, kule Unyanyembe wakamuita Mkwawa Ntemi, Waswahili wakamuita Mtemi na shule tukamuita Chifu, Chifu Mkwawa, chifu pekee Afrika aliyewanyoa wazungu bila maji. Na wahenga wakasema mzalau mwiba umchoma, mizimu yote Afrika ikagonga cheers. Yeah. Ndipo Wajerumani wakaapa kulipiza kisasi, lakini wakaambulia kichwa. Huyu mwanaume kiboko, kiboko ya Wajerumani ni uzao wa mtu mmoja kutoka katika nchi ya Uhabeshi, yaani Ethiopia, aliyeingia katika himaya ya mfalme Mwabududa huko Iringa miaka ya 1700 akiwa na teknolojia ya kuwinda kwa kutumia mbwa, kupiga mziki kwa malimba, kutia chumvi kwenye nyama choma. Mtwa Mwabududa akawaambia, baki, baki na mimi uwe mfumwi ili ufurahie ujuzi wako. Mfumi akakubali, ndio akawa ametoka kimaisha. Kisichoriziki hakiliki. Asubuhi alikwenda kuwinda na jioni alitumbuiza ikulu kwa mziki na nyama choma. Mfumwi akawa superstar katika nchi ya Uhehe. Binti Semdunda akazimika kwa superstar, wakala visivyoliwa kabla ya ndoa. Binti akapata ujauzito. Kijana akaogopa mkono wa chifu, akakutana na mkono wa mbogo, akatupiliwa mbali mapolini na ndoo ikawa mwisho wake. Mfimi si Mduda akapata mtoto wa kiume, akamwita jina lake Masumbuko Muwindaji. Ilikuwa ni mwaka 1738. Akawa Ikulu Muhinga, akawa maridadi katika burudani. Hakuwa maridadi katika burudani tu, bali hata katika kufikiri. Aliwashangaza wengi kwa sababu akili haina umri. Muhinga ndio alikuja kupewa uchifu kwa sababu Mwabududa hakuwa mtoto wa kiume. Hivyo uchifu wa kina Mkwawa ulitokea umamani. Unaweza kusema umahiri wa Muhinga ulichangia kupewa uchifu, maana zamani hilo lilizingatiwa sana. Lakini kwa karne ya sasa uwezo sio kigezo cha kupewa uongozi. Siku hizi nafasi zipo nje nje, ukijua kutukana tu unapata kazi, kama hujui tafuta kazi. Mwaka 1738 Mwafimi alimzaa Chifu Muhiga, alafu Chifu Muhiga akamzaa Chifu Mudegela, Mdegela akamzaa Chifu Kilonge, Chifu Kilonge akawazaa Ngaona, Lupembe na mtoto wa kike mwenye ugumba. Akawaua kazake Ngaona na Lupembe, akawa chifu. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1855. Akamzaa Mkwawa na ndugu zake. Afu Mpangile Mlungwita Mpangile ndio alikuja kumsaliti kaka yake baada ya kushikana mkono na Wajerumani. Ndio unatimia usemi kikulacho kingoni mwako. Hata hivyo alitawala kwa siku 50 tu. Wajerumani wakamuua baada ya kusikia anamsaidia kaka ndugu yake kisirisiri. Si unajua damu ni nzito kuliko maji. Mwenye ugumba alikuwa na wake watano, lakini mwanaye Mkwawa aligonga wake 62. Eti chifu wa sasa bado hajaoa. Na Afrika kuoa mke mmoja ni uzembe. Na mlevi mmoja alisema kuwa na mke mmoja ni riski ya mwenzako, unaweza kufa. Walevi bwana, kwanza wake wengi bila kuamudu, lazima uwe kichaa.
Mkwawa hakuwa na stresi kwa sababu aliwamudu wake zake vizuri, lakini aliyekuwa anachepuka kwa siri aliwabaini na kuwakata masikio. Sipati picha leo Mkwawa angerudi na kumpatia kila mtu chungu chake. Ni watu wangapi wangebaki na masikio jamani? Usikute hata wewe hapo ungekuwa hauna masikio.